Mkakati wa kwanza kama nilivyosema, tunajenga kiwanja kikubwa cha ndege Chato, kiwanja kikubwa cha ndege Mwanza. Viwanja hivi nafikiri mnafahamu kwamba kiwanja cha Mwanza sasa kinajengewa control tower kubwa. Kitakapofunguka, matarajio yetu ni kwamba watalii hawatakuwa tu wanatua Kilimanjaro, Dar es Salaam, watatua Mwanza, na watakapopokelewa Mwanza, tour operators hawa tuliowaleta leo tunataka wawekeze hapa ili wawe na alternative hotels huku, wasiwapokee tu Arusha na kuwapeleka Ngorongoro na Tarangire. Wakishatua Mwanza wawapeleke Rubondo, wawapeleke Kigosi, Moyovosi. Kwa maana yake ni kwamba Mwanza pia utalii huu wa mjini wa kutembea, utalii wa utamaduni utakuwa umekua kwa staili hiyo. So, bila kufanya hivyo, bila kufungua hii zone, huwezi kumsafirisha mtalii kilomita 1000 anakwenda kuangalia product ambayo anaweza kuiona kilomita 10. Haiwezekani. Kwa lazima tufungue miundombinu yote, na ndio tunachokifanya sasa hivi.
Kwa hiyo sasa sekta binafsi ina fursa kubwa ya kuwekeza katika maeneo haya kwa sababu ya uwekezaji wa serikali uliofanya. Na tunafanya hivyo kwa sababu mwelekeo wetu sasa ni kutawanya fursa hizi za uwekezaji nchi nzima. Kwa hiyo yote haya tunayafanya kwa sababu tunataka kukuza utalii kwanza kwa kuendelea kuutangaza maeneo yote pamoja na yale ambayo tayari yanapata watalii wengi. Pili, kwa kutawanya hizi fursa geographically, kijiografia katika nchi nzima, na tatu, kwa kuwa na aina za bidhaa za kitalii tofauti tofauti. Si kwamba tu mbuga za wanyama, lakini kuna utalii wa kuwinda, utalii kwenye mali kale, utalii wa ufukweni, na utalii mwingine wa kiutamaduni. Kwa hii ni sehemu ya jitihada hizo, na tumeanzia kanda ya Ziwa kwa sababu hizo ambazo nimewaambia.
Upande wa uhifadhi tayari tumeshaweka vikosi vyetu katika maeneo haya mapya ambayo tumeshakabidhiwa. Tumeongeza vitendea kazi kwa maana ya magari, mahema, lakini pia tumeshaandaa mipango ya usimamizi wa maeneo hayo ambayo ndio itakayotusaidia kuyaendeleza mapori hayo kwa kipindi cha miaka 5 inayokuja. Kwa upande wa utalii tayari tumeshafungua barabara kwa ajili ya utalii. Ni hatua ya kwanza tu ya kufungua barabara, kwa sababu tuna mpango wa kufungua barabara sio chini ya kilomita 500 katika mapori yote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeshafungua kilomita 181 na tunaendelea na zoezi la kufungua barabara hizo na kuziimarisha kuhakikisha kwamba zinapitika katika kipindi chote cha mwaka, kwa maana ya kipindi cha mvua na kipindi cha kiangazi. Lakini pia tumeshabainisha maeneo ya uwekezaji, na ndio sababu leo hapa tunakutana na wawekezaji ili kuwapa hamasa ya kuanza kuwekeza kwenye kambi za utalii pamoja na loji za utalii katika maeneo haya matano ambayo tumekabidhiwa. Ni imani yetu kwamba wawekezaji hawa watapokea wito wetu wa kuwekeza katika maeneo hayo, na tukiona mwelekeo ni mzuri, tutaelekeza sasa nguvu kwenye kuhakikisha kwamba tunayatangaza maeneo haya mapya yafahamike kitaifa na kimataifa, ili tuweze kufungua ukanda mpya wa utalii katika nchi yetu. Lakini mpango tulionao ni kujenga nyumba za kudumu kwa ajili ya wafanyakazi wote watakaofanya kazi katika maeneo hayo. Kwa upande wa kufungua barabara, tunategemea kwamba katika kipindi cha miaka 3 inayokuja, tumeshamaliza mwaka mmoja sasa hivi, tumebakisha miaka 2, kwa jumla miaka 3 tuwe tumeshafungua hizo kilomita 500 za barabara katika mapori yetu. Na kama nilivyosema awali, sio kuzifungua tu, ni pamoja na kuziimarisha ili ziweze kupitika kwa kipindi chote cha mwaka.